Alamin. Naam, wakati wote tutaunganishwa. Naomba tusogee mbele kidogo, watu wa kamera inawasaidia vizuri zaidi, upande wa kulia na kushoto inshallah. Nakushukuruni sana. Naam, tusogee mbele kidogo. Sheikh, nilipotoa tangazo la kuwa umefiliwa, basi macho ya watu akawa yametoka. Sheikh anakuja, nikamwambia hapana, Sheikh anakuja huku akiwa jeneza atawaachia watu wengine. Mtihani kwa kheri inshallah.
Amin, amin inshallah.
Mada ya leo tutakwenda nayo mpaka kwenye saa 11 na dakika 10 hivi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana, asante sana kutoka katika studio zetu za ZBC2 Wema unaoendelea jijini DarEsSalaam, tukiwa hapa mubashara Masjidi Mtoro kwa mara nyingine tena katika BusatiLaMtoro. Mbele yetu tukiwa naye Fadilat Adai ila Allah, imamu mkuu wa msikiti wa Maamuru jijini DarEsSalaam, na vile vile mjumbe katika baraza la ulama taifa, si mwingine Sheikh Issa Athman, mpenzi wa watu, mpenzi wetu, yuko hapa akiwa tayari kukuletea mada. Ndugu mtazamaji unaotutazama kupitia BusatiLaMtoro ZBC2 Wema unaendelea jijini DarEsSalaam, hebu kuwa makini sana sana na mada ya leo. Karibuni 80% ya watu zinawahusu mada hii. Ni kuchunga udugu katika familia. Angalia udugu wako uko sawasawa na ndugu yako tokea mmezaliwa. Nani anakuletea mada hii? Si mwingine Fadilat Sheikh Issa Athman yuko hapa. Lakini ndugu mtazamaji, uelewe kuwa Sheikh Issa leo akipeleka mada hii hewani tayari ana majonzi ya kufiwa na mjomba wake. Hivi tunavyozungumza mjomba wake anatiwa ndani ya kaburi kuzikwa, lakini kwa heshima na taadhima na kuheshimu mfungo wa mwezi wa Ramadhani na kuheshimu ibada ya Mwenyezi Mungu ya kufikisha da'wa, ameamua awakilishe ndugu kule na yeye aje hapa kutoa ili darasa. Sheikh Issa, kwanza kabla yote tunakushukuru sana kukalia meza hii wakati mzee wako anazikwa. Falyatafadhal mashkur.
Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu miladia 2024. Hakuna yoyote kati yetu anayeweza kusema yeye anazo sababu za kutosha kwa nini kwenye wale waliokufa yeye amebakia milioni 53. Zaidi utaona ni kwa sababu muda wetu bado, na kwa hivyo ndio maana tupo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazungumzo yetu ya leo ni kuhusu kuchunga udugu. Suala hili la kuchunga udugu au kulinda udugu ni jambo kubwa na muhimu hasa kwetu sisi Waislamu, kwa sababu ni jambo la wajibu, jambo la lazima ambalo Mwenyezi Mungu anatutaka tulishike kisawasawa. Tunaambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hadithi al-Qudsi amejitapa akisema, ana ar-Rahmanu khalaqtu ar-rahima, kwamba mimi ndiyo Rahman na nimeumba fuko la uzazi. Huko ndo kwenye asili ya udugu. Kisha anasema washaqaqtu laha isman min ismi, nikatohoa kwenye fuko la uzazi jina kutoka kwenye jina langu, kwamba huku Rahman fuko la uzazi linaitwa Rahim. Faman wasalaha wasaltuhu, atakayeunga fuko la uzazi, kwa maana ya kuunga udugu, Mwenyezi Mungu anasema na mimi nitamuunga. Waman qata'aha, na atakayekata na mimi nitamkata vile vile. Maneno haya peke yake yanatuonyesha uzito wa suala la udugu, kuchunga udugu na kulinda udugu. Lakini pengine kabla hatujaenda mbele, ni vizuri kujua hiyo mipaka ya udugu. Tunapozungumza hao ndugu hasa ni kina nani?
Utaratibu wa sheria umewekaje? Utaratibu wa kisheria unatuambia neno hili la rahim, udugu huu, linakusanya wale wote ambao wanakusanywa na ukaribu wenu. Kwa lugha nyepesi, Imamu Nawawi akasema kuwa wanazuoni wametofautiana kuhusu ndugu hasa ni kina nani. Wapo waliosema kuwa ndugu ni wale ambao ikiwa huyu ni mwanamke na huyu ni mwanamme hawawezi kuoana, yani mpaka wa udugu unaishia hapo. Lakini wapo wengine wamekusanya kwamba hapana, ni jina linakusanya yoyote yaliyo karibu na wewe katika nasabu, ima awe anakurithi au hakurithi, lakini kinasabu unaungana naye, huyo ni ndugu yako na amekusudiwa kwenye suala hili la kuchunga udugu na kulinda udugu. Uislamu, dini yetu, inachukua kuwa kulinda udugu ni katika matendo bora yanayomkurubisha mja kwa Mola wake. Kuunga na kuchunga udugu ni katika mambo ya wajibu na lazima kwa kila Muislamu, sio khiari, ni jambo la wajibu na ni lazima. Na ndio hivyo hivyo kila Muislamu ana haki ya kuungwa udugu wake kama ambavyo na yeye ana haki na wajibu wa kuunga udugu kwa mwingine. Mwenyezi Mungu ameyaunganisha haya ya kuunga udugu na baraka na kuongezewa umri. Vimewekwa kuwa ni vitu viwili vinakwenda pamoja. Kwenye maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqi, yoyote kati yenu anayopenda riziki yake ikunjuliwe iwe pana, kisha wayunsa lahu fi athari, na yule anayopenda umri wake uwe mrefu, afanye vitu viwili tu, afanye jambo moja tu, falyasil rahima, aunge udugu wake.
Allahumma salli. Takbir. Allahu akbar.
Yoyote, na hakuna yoyote kati yetu ambaye hapendi kuwa na riziki pana. Hakuna yoyote kati yetu ambaye hapendi kuwa na umri mrefu wenye afya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia siri ya kupata viwili hivyo pamoja na mengine mengi ni kuunga udugu. Wanazuoni wakatufasiria hii kuwa na umri mrefu maana yake nini. Wao baadhi wameeleza ni umri mrefu kwa maana ya kuwa na nguvu katika mwili. Wengine wakasema ni baraka katika umri wake na taufiki katika kumtii Mwenyezi Mungu na kuwezeshwa kutumia wakati wake katika yale yatakayomfaa akhera na kulindwa na kupoteza wakati. Wengine wakasema ile wayunsa lahu fi atharihi maana yake kutajwa vizuri kwa wema baada ya kufa. Kama mtu anapenda akiondoka duniani atajwe kwa vizuri, aunge udugu wake, awaunge ndugu zake. Kwa hivyo wengine wakasema maana yake ni kuwa ule umri wenyewe uko kurefushwa umri ni kama vile kumefungamanishwa na sharti kwamba umeletwa ulimwenguni, ukiunga udugu utapewa 1, 2, 3 likiwemo na hilo. Ukikata udugu hayo utayakosa, lakini utapata haya. Kwa hiyo yote hayo yanaonyesha uzito wa suala hili la kuchunga na kuunga udugu. Na kwa hivyo utaona kuwa Mwenyezi Mungu amejalia kwa hikma zake kwa kuunga udugu na kuchunga udugu ni sababu miongoni mwa sababu za mtu kuwa na umri mrefu na kuwa na riziki pana. Hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza kuwa Mwenyezi Mungu anaahidi kuwa mwenye kuunga udugu atamlipa malipo ya kumpa umri mrefu na riziki pana. Analipwa hivi kwa wema aliyoufanya wa kulinda na kuchunga udugu. Jambo hili si jepesi, na kwa sababu si jepesi na rahisi, ndio maana malipo yake pia ni makubwa. Kama ambavyo yako mambo yanaonekana ukiyazungumza mepesi, lakini unajiuliza mbona malipo yake makubwa?
Mwenyezi Mungu katika Qur'ani pahala pengine anasema kwamba yule ambaye mwenye kuizuia nafsi yake, wanaha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Mtu anayeweza kudhibiti matamanio yake, akaidhibiti nafsi yake kwenye matamanio, malipo yake ni pepo. Sasa kutamka kudhibiti matamanio inaonekana ni jambo jepesi sana, lakini utekelezaji ndio unaonyesha kwamba ni jambo zito, si jambo jepesi, na kwa uzito ule ndio maana malipo yake ni makubwa. Kwa hivyo, kwa sababu kila mmoja wetu anapenda kama nilivyosema kuwa na riziki ya wasaa na umri mrefu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anatufunza siri ya kupata hivyo ni kuchunga na kuunga udugu. Namna gani ya kuchunga na kuunga udugu? Ni kuwatendea wema ndugu, jamaa, kwa mujibu wa hali ya muunga na yule anayeungwa. Hapa ni muhimu muhimu pakaeleweka. Ule wema ambao mnatakiwa mfanyiane uendane na ile hali na uwezo wa huyo anayefanya. Kwa maana nyingine, kama wema unaotakiwa kuufanya ni kumsaidia ndugu yako mwenye matatizo, kama uwezo wako wa kumsaidia ni 100,000, usimpe 2,000. Uwezo wako ukiwa 1,000 utoe 1,000. Uwezo wako ukiwa 100,000 usimpe 2,000. Kwa hivyo wema, wanazuoni wanasema unatofautiana pia. Kuna wakati unaweza kuwa kwa mali, kuna wakati unaweza kuwa kwa kutembeleana, kuna wakati unaweza kuwa kwa huduma, mwenzako anahitaji huduma ndugu yako, na wewe una uwezo wa kumpa ukatoa. Kuna wakati ni kumpa msaada. Ili mradi inategemea na huyu anayetakiwa kufanyiwa na uwezo wa mfanyaji. Lakini kitu muhimu cha kuchunga ni hicho tulichosema kwamba usifanye chini ya kiwango chako. Ukifanya chini ya kiwango chako, we utaitwa sio muunga udugu, we ni mkata udugu. Una uwezo, ndugu yako ana shida ya matibabu, gharama yake 500,000 mathalan. Wewe Mungu amekujalia una uwezo wa kulipa ile bili ya 500,000.
Naam.
Lakini unafanya makusudi, unasema bwana mimi nimechangia 20,000. Kwa hiyo tafuta tafuta na kwa watu wengine huko.
Allah, msalieni Mtume.
Hapo itakuwa wewe unahesabika, wanazuoni wanasema wewe ni mkata udugu, sio muunga udugu. Kwa hivyo wema au kule kuchunga udugu na kuunga udugu kunakotakiwa kunazingatiwa na uwezo wa muungaji na yule anayeungwa, pande zote mbili.
Subhanallah.
Huyu anayeungwa udugu naye vile vile anatakiwa aelewe, aridhie ule uwezo wa ndugu yake pale anaposema mi uwezo wangu uko hapa, asiweke dhana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia dhana ni akdhabul hadith, kwamba dhana ni mazungumzo ya uongo. Wanazuoni wakatufasiria kwamba ni kweli huwa ni mazungumzo, lakini ya mtu mwenyewe, mtu na nafsi yake. Ndugu yako akasema bwana, nimehangaika nimepata 200,000. Wewe sasa unafanya mazungumzo na nafsi yako, huyo akunipa mimi 200,000 atakuwa kuna nini, anaamua kunidhalilisha tu, kaamua kufanya hivi na hivi. Unasema wewe na nafsi yako, hata yeye asikii. Hiki ndo Mtume alichotutahadharisha kwamba jiepusheni na dhana, kwa sababu dhana ni akdhabul hadith.
Sallu ala nabi.
Ndugu yako anakuja kukuangalia unaumwa, badala ya kupokea kuwa kaja kukuangalia unampokea, lakini ndani ya nafsi yako unasema hana lolote, kaja kunisanifu tu, kaambiwa hali yangu mbaya ndo kaja kuniona kama nimekonda au nimenenepa. Lakini huku nje unaambia karibu bwana, karibu bwana, namshukuru Mungu tunaendelea, lakini ndani yako unayo mazungumzo. Kwa hivyo huyu anayeungwa udugu naye Apokee kile ambacho ndugu yake yuko tayari kufanya.
Allahu akbar.
Anamtembelea pengine mara moja kwa mwezi, basi apokee kwamba huu ndo uwezo wake. Hili ni jambo muhimu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza sehemu nyingine, muunga udugu ni nani? Akasema yule mwenye kulipa sio muunga udugu, yule ambaye wazungu wanasema ana reciprocate, analipa, yani kwa sababu kaja na mimi naenda, kwa sababu kafanya na mimi narudisha, akiacha na mimi naacha. Mtume anasema huyo sio muunga udugu. Muunga udugu ni yule ambaye hata yule asipofanya yeye anaendelea. Kwa hiyo ile hoja yetu tulioizoea kwamba ndio sasa kila siku naenda mimi, mbona yeye kwangu haji? Kama yeye haji na mimi siendi. Huo sio uunga udugu. Mtume ameukataa kwamba anayeunga udugu ni yule ambaye hata yule ndugu yake asipofanya yeye anaendelea. Unajua kwa nini? Kwa sababu humfanyii yule, we unamfanyia Mungu. Kwa hivyo aidha yule amefanya au hakufanya, maadamu jambo hili kaamrisha Mungu, wewe unaendelea nalo. Na ndio hivyo hivyo pale kwenye kumsaidia. Kiswahili cha siku hizi haijalishi kasema asante na kushukuru au hakusema, wewe unafanya kwa sababu Mungu kataka ufanye. Kwa hiyo akisema asante sawa, asiposema usiache wajibu wako kwa sababu hata kushukuru anashindwa bwana. Unachofanya unatekeleza wajibu wa kuunga udugu. Hili ni muhimu sana likae, kwa sababu hili ni dirisha katika madirisha ambayo sheitani na ibilisi huwa anapita kutuvuruga kwenye maisha yetu ya udugu.
Kabisa Sheikh. Msalie Mtume Muhammad.
Kuna kitu kinakwambia kwamba mbona kila siku nafanya mimi tu,
Nampa mimi yani.
mbona kila siku nampa mimi tu, mbona kila siku naanza mimi kumsalimia. Sasa bwana, kama yeye aanze na mimi sasa hivi sifanyi. Na tuna justify, tunahalalisha kwamba hivyo ni sawa sawa. Huku kwenye sheria sio sawa.
Allahu akbar.
Kuunga udugu hakutakiwi kuwe kama deni. Kuunga udugu ni suala la ibada, lina malipo makubwa, linatakiwa lifanywe bila ya kuwa linafanywa kama deni kwamba nalipa.
Subhanallah.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba si halali kati yetu kupitisha mtu siku tatu kati yake na ndugu yake. Wakikutana, huyu anamkwepa huyu, huyu anamkwepa yule. Akaeleza aliyo bora kati yao ni yule atakayemwanza mwenziwe kwa salamu. Haifai, si halali. Kiswahili cha siku hizi haijalishi sababu ilikuwa nini. Baadhi ya wanazuoni wakasema labda iwe yule unayetakiwa kumuunga ndugu yako ni mtu muovu, na unaona maslahi yako kwenye wewe kujiweka mbali na yeye ndo maslahi, ndo itasaidia, inaweza kuwa sababu ya kurekebisha. Lakini kama hakuna maslahi, huna nafasi ya kukata udugu ule. Kwa hivyo hili lazima tulielewe, tulitambue, tulifanyie kazi. Jingine, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza alipotuambia kwamba milango ya pepo hufunguliwa kila siku ya Jumatatu na Alhamisi, na ikifunguliwa husamehewa kila mja ambaye hakumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, isipokuwa msamaha ule hauendi kwa mtu ambaye kati yake na ndugu yake wana uadui, wana hasama, wana ugomvi. Hapo sasa wao panatoka kauli inasema, wasubirisheni hawa mpaka wapatane. Neno lililotumika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Kiarabu limetumika neno linaitwa shahna. Neno shahna limefasiriwa Kwamba ni uadui na ghadhabu zinazojaa katika nafsi ya mtu. Na sisi tunalitumia kwenye Kiswahili, japokuwa tulitumia huku pale tunaposema chombo kimesheheni. Ile kusheheni inatokana na neno shahna, kwamba kimejaa kisawasawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawa ndugu wawili ambao kama ni vyombo vimejaa kisawasawa vikafurika uadui, ghadhabu na chuki, hawa msamaha ule wa kila Jumatatu na Alhamisi hawaupati. Panatoka kauli kwa wasubirisheni mpaka wapatane. Na wanazuoni wakaeleza magomvi yanayokusudiwa hapa ni magomvi ya kidunia, sio kwenye dini. Tofauti zenu zikiwa kwenye ibada, kwamba wewe ukakasirishwa namna hiyo, moyo wako ukajaa ukafura namna hiyo, ukasheheni kwa sababu ya ndugu yako kuto kuswali, kwa sababu ya ndugu yako kuwa dhalim, kwa sababu ya ndugu yako kuwa anakula riba, huko ni suala jingine. Lakini hapa wanazuoni wanasema kinachokusudiwa ni magomvi hayo yaliyoleta uadui na ghadhabu na nyoyo zikafura kwa sababu ya mambo ya kidunia. Inawezekana ugomvi wenu ni mirathi, kwamba mmetofautiana kwenye mirathi na hamuwezi kutofautiana isipokuwa lazima kutakuwa hakuna dini hapo kati. Kwa kutofautiana kule sasa ndo kumejaa vyombo vimesheheni. Mmetofautiana kwenye biashara, inawezekana mlikuwa mmeshirikiana, halafu mmoja akamdhulumu mwenziwe, au mmoja akapewa kaaminiwa na mwenzake akaharibu, kwa sababu huyu kaharibu, kaka ndo kanuna kwamba sisemi na wewe mpaka kiyama, ili mradi kwenye mambo ya kidunia. Ikitokea hivyo, panasemwa hawa wasubirisheni mpaka wapatane. Maana yake kama hawakupatana, msamaha ule hawaupati.
Allahu akbar. Rudia kidogo shekhe, pointi nzito.
Kama hawakupatana, ule msamaha hawaupati. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kwamba kukata udugu ni katika sifa za watu wabaya.
Allahu akbar.
Pale alipokuwa anaeleza sifa za watu wabaya kwa kusema wayaqta'una ma amara Allahu bihi ayusala, na wanakata yale mambo ambayo Mungu ameamrisha yaungwe, likiwemo hili la udugu.
Takbir.
Kwa hivyo hakuna dharura yoyote, hakuna sababu yoyote itakayokuwa ni sahihi kwako wewe kukata udugu. Udugu hautakiwi kukatwa, udugu ni wajibu kuungwa. Udugu kuunga kuna malipo makubwa, lakini kukata udugu ni madhara yake ni makubwa na ni maasia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lisikika siku moja anawaambia masahaba, je, nikufahamisheni juu yaliyo bora kuliko daraja ya funga na swala na sadaka? Masahaba wakasema ndiyo. Akawaambia kutengeneza udugu, kwa maana ya kupatanisha kati ya watu wanaogombana, kusuluhisha. Na huwezi kuwa unapatanisha na kusuluhisha wakati we mwenyewe kwako hakuko sawa. Kwa hiyo unaanza kwako, alafu ndo unakwenda kwa wengine.
Allahu akbar.
Kisha mbele akawaambia, kwani kuharibu udugu, akaita huo ni wembe, na akasema wembe huu haunyoi nywele, wembe huu unanyoa dini.
Oh, Allahu akbar.
Kwa hiyo kadri unapokaa kwenye upande wa kukata udugu, ujue huo ni wembe unanyoa dini yako taratibu. Maana yake vile vingine vyote, swala, zaka, saumu na mengine yote yatakuwa hayakupi maana iliyokusudiwa maadamu unayafanya, lakini upande wa pili umekata udugu. Na hata ukitaka kusuluhishwa hauko tayari, unasema mimi na huyu mpaka kiyama. Ukiulizwa nini, ni mambo ya kidunia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameapil, Anatupigia kelele, anatuhimiza. Angalia uzito wa maneno haya aliposema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahima, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho aunge udugu. Angalia maneno yalivyokuwa mazito. Alafu kila mmoja wetu hapa na wale wanaotuangalia ambao hawako pamoja na sisi hapa, tufanye kile kinachoitwa critical self evaluation. Jifanyie tathmini wewe mwenyewe, geuka nyuma uangalie kwenye ndugu zako, kwenye familia yako, hali ikoje? We ni sehemu ya tatizo au we ni sehemu ya suluhisho? Yale magomvi yaliyoko kwenye familia, we uko upande gani? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pahala pengine ameeleza sisi watu tuko makundi mawili. Ametuambia inna minan nasi nasan, katika watu wako watu, anasema hao kawaita mafatihu lilkhairi wa maghaliqu lishar. Wako watu wanashika funguo za mambo ya kheri, hao wakiwepo kunakuwa na kheri tu, na wanakufuli za mambo ya shari.
Allahu akbar.
Lakini anasema kuna kundi jingine, wao wana funguo za mambo ya shari na wana kufuli za mambo ya kheri. Hata muwe mnaelewana vipi, yeye zinamtosha dakika 5 tu atawavuruga mpaka mtajiuliza kwani kumetokea nini hapa.
Wapo hawa watu Sheikh.
Sasa ni muhimu kila mmoja wetu ajikague, mimi niko upande gani? Siku moja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam limepita jeneza pale alipokuwa, akauliza swali kwamba huyu ni mustarihun au huyu ni mustarahun anhu, huyu ambaye amekufa ni katika wenye kustarehe au watu sasa watastarehe kwa sababu hayuko? Haya ndo maswali ya sisi kujiuliza kwenye suala la kuchunga udugu, kwenye suala la kuunga udugu. Sisi ni katika wale ambao kwenye familia yetu siku tukiondoka watu watafurahi kwamba mimi nilikuwa nataka kuungana na wewe, najua wewe ndugu yangu, lakini bwana, kwa misimamo ya kaka yetu nilikuwa naogopa. Sasa kwa sababu hayupo, hamna tabu. Wewe utakuwa upande gani? Tukiyabeba haya vizuri, tukaelewa na lengo la sisi kuletwa ulimwenguni, itatusaidia. Kwa sababu wakati mwingine kinachotupeleka kuvunja udugu, kinachotupeleka kuacha kufanya yale ambayo Mungu anataka tufanye, ni kusahau lengo letu la kuletwa hapa ulimwenguni. Mungu alipotuambia katika Qur'ani kwamba ametupa kila tulichohitaji, wanazuoni wakasema yako tuliyoyahitaji kwa kusema, lakini yako ambayo sisi tulikuwa tunayahitaji wala hatukusema, yeye anajua kwa sababu ndiyo muumba wetu, akatupa. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, kisha akasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkitaka kuhesabu moja moja neema za Mwenyezi Mungu kwenu hamuwezi kudhibiti. Kwa nini katupa hivi ambavyo tulivyomuomba, tulivyovihitaji na vile ambavyo alijua tutavihitaji pia akatupa? Lengo ni nini? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lengo ni kumwabudu. Tuko hapa sio kushughulikia mambo ya mali, tuko hapa sio kushughulikia chochote.
Allahu akbar.
Lengo kuu ni kumwabudu. Na hivi vilivyotuzunguka sasa, mali, teknolojia mbalimbali, vyote hivi Mungu anatupa vitusaidie katika kutekeleza lengo lake. Teknolojia imeendelea kiasi kwamba kwenye simu yako unaweza kuweka reminder hata ya kila wiki, siku moja inakuja reminder, unatakiwa kumsalimia babako, unatakiwa kuwasalimia ndugu zako, inakuja ile message inakukumbusha, unafanya. Hiyo ni katika waatakum min kulli ma sa'altumuhu. Sasa mbona hiyo husahau kwenye mikutano yako? Mbona hiyo usahau kwenye siku zako za marejesho? Lakini huku kwenye familia unasema mambo yamenizonga bwana, Ndio maana inapita miezi mitatu na sahau. Kumbe wa atakum min kulli ma saaltumuhu, ungeweka reminder tu ingekusaidia. Kusahau lengo la sisi kuwa hapa, nayo ni sehemu ya kutufanya sasa tunakimbiza mengine, tunashughulika na mengine. Kuunga udugu ni wajibu, lazima tufanye, na ni moja katika malengo ambayo Mwenyezi Mungu anataka tufanye. Kwa hivyo tusilidharau jambo hili, tusilitupe jambo hili, tusifike pahala tukaona halina maana, mpaka mtu akafika pahala anajisifu kabisa kwa namna yeye anavyovunja udugu na ndugu zake. Tutakuwa hatufanyi sawa, wala Mwenyezi Mungu hatoweza kutupa fadhila zake, kheri zake ambazo sisi tunazihitaji katika kuishi hapa ulimwenguni kwenye namna nzuri anayoipenda na kuiridhia. Kwa hivyo utaona kwa maelezo haya yanatusaidia kutukumbusha kwamba suala la kuunga udugu ni sawa sawa na suala la ibada ya swala na ibada zingine. Saum lengo lake ni sisi tuwe wacha Mungu. Sasa ucha Mungu gani huo ambao mtu atakuwa nao huku anavunja udugu? Ni dhahiri haitowezekana. Kwa hivyo lazima tulibebe suala la kuunga udugu, kuchunga udugu katika uzito wake ule ule. Lakini hapa kuna kitu kingine. Kuna kitu kinaitwa tabia.
Character.
Tabia, Sheikh Abbas anisaidia hapa, character au habit ni ile hali wanasema wanazuoni ambayo mtu anafanya jambo bila kulazimishwa, bila kuhisi chochote, yani hawala haisi uzito wowote kwenye kufanya. Ili ieleweke, lazima tuweke mfano. Mwenye tabia ya kutoa, pakitokea jambo linalolazimu kutoa, yeye pale anapotoa anatoa bila kuhisi uzito, bila kuona tabu, bila kutizama anaanza nani. Ambaye hiyo sio tabia yake, kwanza atajiwekea vicondition vingi sana. Kama ni mtu mbele saa naweza kuta ndo wale wale matapeli na nini, waongo tu, nadanganya danganya, alafu mimi nitoe na nini, mimi bwana sitoi bwana, alafu ngoja kwanza niangalie nani mwingine anatoa. Anajiwekea vicondition vingi huyo, ina kwa sababu anafanya hivyo, hiyo sio tabia yake. Sasa hili suala la kuunga udugu, kuchunga udugu, ili tuliweze kisawa sawa, wapo baadhi yetu wameumbwa hivyo. Anafunga safari mtu maili na maili, akifika vipi, anasema nimekuja kukutembelea ndugu yangu, hatujaonana siku nyingi. Anapiga simu, anaweza kukukosa mara nyingi, lakini bado ataendelea. Pale unapopokea atasema, bwana, naona hatujazungumza siku nyingi, nimetaka kujua unaendeleaje. Lakini wapo baadhi yetu ni lazima tufanye kazi ya ziada ndio ili jambo liwezekane, na kazi yenyewe ni kujenga ile tabia. Sasa wataalamu wanaeleza kitu wanakiita kitanzi cha tabia, loop habit, wanaeleza inaanzaje. Wanasema kitanzi hiki kitakachokuwezesha jambo fulani kuwa ni tabia kinaanza na kitu wanakiita cue, alafu kuna kitu kingine kinaitwa routine, alafu kuna kitu kingine sasa kinaitwa reward. Wengine wameviweka vinne kwamba ikianza cue inakuja cravings. Cue ni ile inayoamsha hisia kwenye jambo fulani. Kwa mfano kama vile unavyopita njia ukasikia harufu ya maandazi, ile harufu ndo cue inayotengeneza hamu ya wewe kuyataka yale maandazi. Ile hamu ikija, kuna kuja na kitu kinaitwa routine, ile hali ya kujirudia rudia. Ukisharudia rudia, Na kule mbele kunakuwa na zawadi. Zawadi kama kwenye ni chakula, ni hiyo ladha unaoipata inakufanya urudie tena, urudie tena, urudie tena. Kwa kule kurudia rudia ndo kile kitu sasa kinakufika pahala kinakuwa ndo tabia yako, huwezi kukikosa. Huku kwenye kulinda udugu, kuchunga udugu, kuunga udugu, nako ni lazima upate kitu kina trigger hiyo kiu. Kitu gani kitaanzisha mwendo? Kitakachoanzisha, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahima, yule anayetaka riziki yake iwe pana. Na sote tunakwenda mbio, una mipango ya kupeleka magogo China, una mipango hii, una mipango hii, una mipango hii, yote ni kutafuta riziki iwe pana zaidi. Hiyo itoshe kutrigger hiyo kiu kwamba kumbe ili hawe yafanikiwe, yalete kwenye kutengeneza hamu. Yani maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutengenezee sasa hamu ya kuchunga udugu. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufanye uanze ile routine. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanakuonyesha zawadi iliyoko mwisho. Ukiweza kubeba namna hii na kuona ile zawadi, hapana shaka yoyote wewe utaweza kuchunga udugu na kuunga udugu. Wataalamu, yuko bwana mmoja aliandika kitabu anaelezea tabia saba, yeye kasema za watu ambao wakiwa na tabia hizo wao huwa wanafanikiwa tu kwenye mambo yao. Miongoni mwa tabia hizo, hii moja akaisema, akaiita, anasema anza na mwisho. Yaani kwenye kila kitu unachotaka kufanya, kabla ya kukifanya kiuhalisia, kifanye kifikra, nenda mpaka mwisho, alafu ndo rudi mwanzo kifanye. Kwa sababu ukienda mpaka mwisho utaona mwisho wake kuwa ni mzuri kiasi gani. Yeye kasema hivyo, anasema begin with the end mind. Lakini begin with the end mind ni maneno pia kayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam karne nyingi zilizopita kwamba idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatah, ukitaka kufanya jambo lolote zingatia mwisho. Ndio ile ile, anza na mwisho. Ikiwa mwisho kuna kheri fanya, ikiwa mwisho hakuna kheri wacha jambo hilo. Ndio hiyo hiyo kuanza na mwisho. Mkulima atastahamili tabu zote za kule shamba, shida zote za mvua na kila kitu, kwa sababu kifikra alianza na mwisho, kuwa mwisho atavuna.
Naam.
Akivuna hii tabu yote hii ataisahau. Na sisi usiangalie hapa kwamba anasema vibaya, haniheshimu, hata nikimpelekea hata asante asemi, namsomeshia watoto wake hana hata shukurani, anafanya hivi. We usiangalie, we angalia kule mwisho. Kwani mwisho kuna nini?
Sallu ala nabi.
Kule mwisho ndo kukushawishi wewe na kukusukuma kufanya jambo. Na siku zote kwenye maisha yetu tunafanya hivyo. Ukitaka kujenga nyumba nzuri, unamtaka mchora ramani akupe kile kinachoitwa blueprint ya ile nyumba, mwisho wake itakuwaje. Hicho ndo kinachokusukuma kwa bwana, nitajenga, kwa sababu unajua mwisho utakuwa mzuri. Kwenye kuchunga udugu, kwenye kuunga udugu ni wajibu Mungu katuamrisha, lakini mwisho wake ni mzuri. Kwenye kukata udugu, kwenye kuvunja udugu ni jambo tumekatazwa. Haitoshi kukatazwa tu, mwisho wake ni mbaya. Siku zote inahitaji zaidi ya mwenda wazimu kulishikilia jambo lenye mwisho mbaya akaliwacha jambo lenye mwisho mzuri. Kwa hivyo nawahusieni nyinyi, najihusia na mimi, sote kwa umoja wetu tulipe uzito jambo hili la kuunga udugu na kuchunga udugu, kwani ndiyo msingi wa mafanikio yetu mengine yote. Na ule uchamungu wa funga, uchamungu wa kwenye sala, uchamungu wa kwenye ibada zote hauwezi kukamilika kama sisi hatuungi udugu. Mpaka tumehimizwa kwamba njia nyingine ya kuunga udugu ni kutafuta nasabu zetu, kwa sababu jambo la nasabu na koo Mungu kajifakharisha nalo katika Qur'ani aliposema yeye ndiye yule ambaye khalaqa minal ma'i basharan, kaumba kutokana na maji kiumbe, kisha kiumbe kile akakijalia hapa duniani kina nasabu na ukwe, watu wanaoleana. Anajifaharisha na nasabu. Tukitafuta zile nasabu zetu utagundua kwamba kumbe na huyu ni ndugu yangu, kumbe na yule ndugu yangu. Ule wigo wa kuunga udugu utaendelea. Matokeo yake tutajikuta sote sisi ni ndugu wa moja, hatupasi kufanyiana tunaofanyiana. Hili liwe ni jambo muhimu tulibebe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wacha huko kwenye kuunga udugu huu, hata kuwaunga waliokuwa wapenzi wa mzazi wako pia ni katika mambo mema na unapata thawabu.
Allahumma salli sallam.
Pengine hawana udugu, lakini ni watu mzazi wako alikaa nao kwa wema, unajua alikuwa anawapenda, na we ukiunga ule yale mapenzi pia unapata kheri. Aliposema inna abarra albirri an yasila arrajula wudda abihi, katika wema, miongoni mwa wema wa juu kabisa ni mtu kuunga mapenzi ya mzazi wake.
Allahu akbar.
Kama mapenzi tu ya mzazi wako yana fadhila, vipi kwenye kuunga udugu na kuchunga udugu? Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri, na tulibebe jambo hili kwa uzito wake, kwamba tuna wajibu wa kuchunga udugu, tuna wajibu wa kulinda udugu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana kipindi cha maswali. Sheikh, leo umeleta mada nzito, mnaona watu wote wamejiinamia. Huku kujiinamia kwao, kila mmoja anaitathmini nafsi yake na mwenendo wa maisha yake na wapi ataangukia. Sheikh, kuna swali, kuna tabia ya mtu ambaye amekithirisha kibri, aidha kwa namna yote ile aliyompa Mwenyezi Mungu, kiasi ambacho anadharau ndugu na wale ndugu wanaogopa hata kwenda kwake. Haya ni maisha yetu Sheikh, hapo yazungumze ili watu wajirekebishe. Na kuna watu vile vile Sheikh ambao anasema kabisa, mimi watoto wangu hawezi kwenda kucheza na wale watoto wangu, mie wakacheze na wale, hawezi kucheza na wale. Na ziko familia ambazo watoto wa baba mkubwa, watoto wa mjomba, wote hawaelewani wala hawatambuani. Je, hukumu yao ni nini shekhe? Ijapokuwa ulishaizungumza, au tunawaambia nini wenye kuendelea na hili jambo ambalo hivi sasa limeshika hatamu, watu kujisikia, na mtu anaona ah, bwana mimi siwezi kwenda kule koo ile kubwa kwa upande wa baba yetu mdogo. Sasa nini tunawaambia watu?
Swali zuri. Nadhani msingi, yani haya yanaanzaje, ndio yale tuliyosema Sheikh Abasi hapa katikati ya mazungumzo yetu, kwamba watu kusahau kwa nini tuko hapa. Yani Mwenyezi Mungu ametuleta hapa ulimwenguni kwa lengo gani? Na mwenyewe ametuuliza hilo swali aliposema afahasibtum annama khalaqnakum abathan, mnadhani kwamba tumewaumba bure tu, hakuna lengo lolote, mmeletwa mpo tu. Kama ambavyo tunasema wako wenzetu wanaamini tupo hapa duniani kuenjoy maisha, kula raha, kufanya tunavyotaka. Mwenyezi Mungu anatuambia hapana, nimewaleta hapa kuna lengo maalum. Tukisahau lengo la kuwepo hapa, ndio tunashikilia vitu vingine ambavyo sio lengo. Kwa hiyo kwanza ni kujua lengo, maana yake nini? Watu wafundishwe dini, wajue dini, waijue dini yao, wamuogope Mungu, mengine yatafata. Sasa huyu ameghururika kwa kuona pengine yeye ana hadhi fulani, ana mali, na kwamba sasa na watoto wake pengine shule anazowasomesha anaona hawafanani na watoto wa ndugu yake. Anajenga fikra mwingine kwamba hawa wakichanganyika na hawa, hawa watakuwa ni bad influence, watawachafua wanangu. Wanangu mimi nataka wakuwe kwenye standard hii, hawa wakija itakuwa wananiharibia standard. Kumbe ilikuwa njia nyepesi, kama unayo nafasi hiyo wasaidie na hawa.
Allahu akbar, sallu ala nabi.
Shekhe, hayo ndio maisha yanayoishi watu hivi sasa ambao ni swala tano hao. Tuendelee.
Kwa hivyo dawa yake sio kukata udugu. Unafanya jambo kubwa la kumchukiza Mungu kwa sababu ya jambo la kidunia ambayo inapita tu. Wako watu pamoja na kila walichokuwa nacho walifika pahala kwenye maisha yao wanawahitaji wale ambao hawana kitu,
Naam.
na hayo yanaonekana duniani leo. Kuna maradhi mbalimbali. Anaweza mtu kuwa na maradhi ya figo pengine, sasa anafanya dialysis, halafu kwenye wa kumchangia figo yule ambaye anafanana na yeye, ambaye anaweza kumchangia ni mtoto wa dada yake ambaye alikuwa hataki kuwasogeleana na watoto wake. Alafu wale wa kwake yeye akiwaita kwenye kikao, jamani, natakiwa figo, wanamwambia na tunakupenda sana baba, lakini huko bwana utatusame, hatuwezi.
Allahu akbar.
Kwa hiyo tunahitajiana kwa namna moja au nyingine. Tuunge udugu, tuchunge udugu, tuzingatie maelekezo yale, kwa sababu ndani yake pana manufaa kwetu sisi hapa duniani na akhera.
Asante sana. Naomba swali, jitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina anaitwa Tobi Shauri bin Mwinyi. Swali langu nilikuwa nauliza shekhe, ukiangalia ndugu wengi ulimwenguni, kinachotugombanisha si kitu kingine isipokuwa ni mali, nafasi tulizonazo na vitu vingine mbalimbali ambavyo kwa namna moja au nyingine vinampa mtu fahari. Sasa je, swali langu linakuja, ikitokea hali kama hii, dini inatuambiaje katika kuliendea jambo hili? Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio swali langu shauliza.
Unakusudia ikitokea huko kukata udugu na kuvunja kwa sababu ya mali, kama nimekuelewa vizuri? Labda ulirudie swali kidogo.
Swali langu linasema hivi, ikitokea hali hii, dini inatuambiaje kwenye kuliendea jambo hilo? Kwa mfano, labda kwa mfano katika familia kuna kiongozi ambaye ndo amechaguliwa ili kusudi kuunga udugu, lakini yule ndugu ndo unamkuta labda ndo mwenye mali, ndo mwenye kila kitu. Sasa wale wengine ambao hawako katika hali hiyo nzuri, basi yeye huwa kujikweza kwake ndo kama ambayo shekhe ulizungumza mara ya kwanza kwamba inafikia hatua kwamba bora akiondoka yeye, hao wengine wasema mimi nisingeungana na wewe, afadhali ulipokuwa wewe, yule alipokuwa ameondoka ndo mimi nimepata nafasi. Nadhani nimeeleweka kidogo.
Ndio. Sasa kunapotokea hali kwamba fulani ndo ana nguvu katika familia za kiuchumi, halafu yeye kwa sababu kagombana na fulani, sasa anaweka msimamo kwa wanafamilia kwamba yoyote atakayesimama na yule atakuwa hayuko na mimi. Msimamo na kitu cha kufanya ni kutizama kile anachokizungumza na kukisimamia ni sawa. Kama sio sawa, usisimame naye. Ndio maana nikasema sio rahisi, pengine anayesema hivyo ndo watoto wako ada analipa yeye. Na sasa kwa sababu sio rahisi ndio maana malipo yake ni makubwa. Lakini ukisimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ataleta njia nyingine ya kukuvusha pale ulipo. Na kikubwa kwenye haya mambo haya, chochote tutakachotofautiana, tuzingatie kwamba hata hizo mali ambazo zinakuwa sababu ya kutugombanisha, wakati mwingine magomvi ya watoto wa baba mkubwa na mdogo, wazazi nao wanaingia katikati. Tusisahau uhalisia. Nimesema hapa, niliona kulikuwa na website ile ambayo wanaweka idadi ya vifo katika dunia kwa siku, kwa saa, kwa dakika. Peke yake hiyo inatusaidia kutuamsha kwamba kwa dakika moja wanasema ni watu 116 duniani.
Kwa saa 6952, kwa siku 166,859. Kwa nini mimi na wewe hatumo sasa hivi? Yaani iko sababu kwamba kwa sababu mimi nikisimama usiku sikamatiki, au kwa namna mimi ninavyofunga ndo maana nipo. Hakuna, ni kwa sababu muda wetu bado tu, na hakuna anayejua utaisha lini. Na haya magomvi haya huko tunakokwenda adhabu yake ni kubwa mno, kwa kuwa hatujui muda utaisha lini. Hivi ni sahihi kuendelea nayo? Wangapi walikwenda kulala hawakuamka? Wangapi waliaga ndugu zao, bwana nakwenda nitarudi, hawakurudi. Ukijiweka kwenye hali hiyo ya kujua sisi ni watu wa kufa wakati wowote, muda tuliopewa tunatakiwa kuwajibika, na miongoni mwa uwajibikaji ni kuunga udugu. Hata iwe nini utaweka pembeni, utaunga ule udugu kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Kuna swali kidogo, simama tu hapo hapo. Anauliza kwamba shekhe, baba yetu mdogo na baba yetu mkubwa hawasemeshani na wamekufa hawazungumzi wote, lakini siku ya kufa baba yetu mdogo akataka kulazimisha kusimamia maziko, lakini kusimamia maziko na ataka kusimamia mirathi. Je, hii vipi kisheria? Wamekufa hawasemi na ugomvi, na wamesababisha na mpaka sisi watoto wa baba mkubwa na mdogo pia hatusemi, familia nzima imepasuka. Lakini siku ya maziko baba mdogo kaja alitaka kusimamia mambo yote haya, washazika tayari, lakini mpaka dakika hii anataka kulazimisha mirathi asimamie yeye, lakini wamekufa hawazungumzi, mmoja yuko hai. Sasa tunauliza swali, je, alistahiki kufanya hivyo au anastahiki kusimamia mirathi? Haya matatizo shekhe ndio yanayochanganya kwenye jamii yetu sana. Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri mashekhe.
Amen, amen. Na nadhani wakati mwingine hatuwezi kumtengenezea dhana yale tuliyosema, kwa sababu dhana ni mazungumzo ya uongo. Kwa sababu akitokea badala ya kumdhania kwamba pengine kafika pahala kajirudi, kaona kwamba sisi ni watoto wake, ugomvi na ndugu yake hakufanya sawa, ndio maana sasa kasogea tusimamie watoto wa ndugu yake na nini. Mara nyingi huwa hatuendi huko. Sasa unaona bwana, alikuwa hamtaki, leo kaona kaondoka hapo kwa sababu kuna vitu, ndio anasema oh, mimi mzazi wenu. Linakuja hivyo. Lakini la pili, suala hili la usimamizi wa mirathi linaendana na ridhaa ya wale warithi. Kwa hiyo warithi wakiridhia vyema, wasiporidhia, wakiamua bwana, kutokana na historia iliyoko nyuma na nini, sisi tunaona bwana, baba mdogo, tunakuelewa, nia yako tunaamini ni njema, na lakini kwenye hili sisi tuachie tuendelee wenyewe, tuna utaratibu wenu, si vibaya. Japokuwa wakati mwingine kipindi kama hicho huwa ni kipindi kizuri sasa cha kutumia kutibu majeraha yaliyopita na kuunga kutokea pale.
Najua leo darasa la leo zito shekhe, ukimuona hivi watu wanatazamana hapa, kila mmoja anajitathmini alivyo na familia yake. Ni pazito sana, hali sio nzuri sana huko nje. Nzuri hapa msikitini tu unavyotuona, lakini huko nje na wengine wavaa viremba kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu atunusuru inshallah. Swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Yahya Shaban Hussein. Swali langu la kwanza, nilikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza,
Naomba moja Sheikh Hussein, naomba moja tu. Nakupenda. Mimi swali moja tunaliomba.
inshallah. Inshallah.
Asante bwana. Ili nini unajua manake wengine wapate nafasi.
Inshallah.
Asante bwana.
Swali langu la kwanza nilikuwa nikiuliza kuhusu kwamba udugu na ujirani. Kuna nini katika udugu na ujirani kiasi kwamba mtu akivunja udugu dua zake hazikubaliki? Nafikiri nimeeleweka.
Unataka kujua na ujirani vile umeuliza na ujirani.
Ndio hii.
Udugu na ujirani, si ndio?
Katika hawa watu wawili hawa, ndugu na jirani, kwamba ukiishi nao kwa ubaya dua zako hazikubaliki. Lakini swali langu liko hapa kwenye huyu ndugu, kwamba kuna nini kwa huyu ndugu kiasi kwamba dua hazikubaliki kwa kutomuunga.
Sawa. Sawa.
Swali zuri, lakini jawabu nadhani limo kwenye content ya mazungumzo yetu hapa. Tangu mwanzo tulivyoanza mpaka hapa, Sheikh akirudia vizuri ataona hicho kilichomo humo ndani kinachofanya ili jambo liwe na uzito wa namna hiyo. Tayari tumekwisha eleza kwa kirefu, lakini kikubwa kuliko yote ni amri ya Mwenyezi Mungu kwenye jambo hilo, kwamba Mwenyezi Mungu anataka tuchunge udugu, tulinde udugu. Hiyo ni amri kutoka kwake. Kwa hiyo inatosha kuwa ni jambo kubwa sana, ndio maana lina nafasi hiyo.
Naam Sheikh, kuna swali. Ugonjwa sugu katika familia. Kuna mtu kila anauliza hapo kwenye YouTube, kila anapojitahidi kujikaribisha na ndugu yake hamtaki. Hamtaki tu bila kasema mimi nitaje jina, lakini desturi ya television tunapokwenda live hatutaji majina ya watu. Hatutaji majina ya watu wala hatutaji majina ya kampuni wala ya ukoo wala familia wala taasisi, kwa sababu tuko hapa Mwenyezi Mungu atujaze kila la kheri, ni kutaka kuisaidia jamii isiishi kama wanyama na watu wabadilike wawe katika njia anoitaka Mwenyezi Mungu. Ndio kusudio la kipindi hichi. Wakati mwingine unaweza ukataja mtu akaona anajadiliwa na ZBC2, umenielewa, mpaka jina langu limetajwa na familia zingine ni kubwa. Kwa hiyo tumeamua kukataa kabisa kutaja jina la mtu, ijapokuwa mwenyewe amesema litajeni, hatuwezi kutaja, na nafikiri ananipata. Utaratibu tunauliza toka frame, yuko hapa hivi sasa, tunawasiliana naye kwenye YouTube swali moja kwamba anajitahidi kujibembeleza na kujipendekeza kwa ndugu yake, lakini hamtaki kabisa. Sasa aendelee kudhalilika, kutwa yuko mlangoni, salamu alaykum bwana, bwana Mungu yafanya nini hapa? Na maisha yetu hayo Sheikh Isa. Potezea na muda tu, mimi na kazi zangu bwana. Amekuja kusalimia, fanya salimia, nenda zako bwana. Hamna kaulizo. Sasa anakwenda siku ya kwanza, siku ya pili, anachouliza tu aende mara ngapi huko kwenye kudhalilika? Maana kawaida ya binadamu huchoka. Anachoka kudhalilishwa, atakwenda akimsalimia mpaka anze, anatoa, anasema anafanya, lakini kisheria au aende kila siku tu kwenye kudhalilika kwenye nyumba ya bwana. Yeye huyu bwana kwake hendi hata siku moja, anajipeleka yeye kwa kuogopa misingi ya dini na siku ya kuondoka duniani. Je, Sheikh, ndo nauliza nifanye hivi mara ngapi katika umri wangu, au mimi kila siku nikadhalilike? Naam Sheikh.
Swali zuri, lakini kitu cha kwanza muhimu cha yeye kuelewa, aondoe neno kudhalilika. Yeye hadhaliliki.
Sallu ala nabi.
Na katika jambo linalompa mtu daraja ya juu kwenye dini, wanazuoni wanasema ni silatul qati', kumuunga yule anayekukata. Huko ndo kuna malipo zaidi.
Sallu ala nabi.
Na kwa sababu gani? Kwa sababu kuweza kufanya hivyo, hilo jambo linataka tabia nzuri za hali ya juu, linataka mioyo mikubwa ya kuangalia lile kubwa ambalo Mwenyezi Mungu amelikusudia. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza hivyo, anasema swil man qata'ak, muunge aliyokukata. Hakusema mara ngapi, kwamba ukishafanya mara nne kama hajaonyesha acha, hakusema hivyo, kwa sababu kila unavyofanya wewe unapata thawabu, unaandikwa katika kundi la watu wema. Kwa hiyo hakuna idadi mwisho mara ngapi, isipokuwa usiweke kuwa unadhalilika. Ni kama vile chukulia picha kwamba kila mwaka unatakiwa ufunge mwezi wa Ramadhani. Inawahi kukupitia kwamba oh, Ramadhani ishakuja, nikifunga sana dhalilika. Au kila muda wa swala unapokwenda kuswali, huwezi kusema ikifika muda wa swala unakwenda kudhalilika. Kwa hiyo kwa kuwa hii ni ibada, ni amri Mwenyezi Mungu kaiweka, hakuna kudhalilika, kuna kutekeleza amri ya Mungu. Na kila unavyofanya we unapata kheri. Kwa hiyo usiweke kuwa unadhalilika, utaweka kuwa unadhalilika kwa sababu una mtizamo unayemfanyia, humtizami aliyokuamrisha umfanyie yule.
Alhamdulillah. Alhamdulillah Sheikh, Mungu atakulipa inshallah. Swali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Mimi kwa jina naitwa ndugu Hamisi Mgeja, natokea Shinyanga.
Sheikh, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia au kutujalia sisi sote kuja katika busati hili la Mtoro, lakini pia nikushukuru wewe kwa kutoa mada hii. Hii ni mada nyeti sana, tunaweza kuiona kwa sababu ni muda mfupi, lakini ndio imegusa maeneo mengi sana. Sasa nirudi tu kwamba katika familia nyingi hili tatizo la kukata udugu saa ingine linasababishwa na wakata udugu, halafu na wenyewe wakaingia katika huo mtego wakaukata huo udugu. Moja ni swala la ushirikina. Sheikh, mimi na imani kwamba katika mashehe wapo ambao hawawezi wakafanya kuingia katika jambo hili, lakini wako wanaitwa mashehena. Hawa mashehena hawa wanaojifanya mashehe wanasumbua sana katika familia nyingi katika kuukata udugu kwa ajili ya maslahi au kutafuta riziki kwa kutoatoa dawa hizi ambazo wanaingiza masuala ya ushirikina. Sasa shekhe, swali langu la msingi kwamba ukiona ndugu yako awe mdogo wako awe mama yako mdogo au mkubwa au baba mdogo tayari kaisha ingia kwenye huo mtego kwamba kati yenu nyinyi labda katika familia akatokea mtoto anaumwa, sijui kapepo kamempiga au ametangulia mbele za haki, halafu akatokea shehena, mimi nawaita mashehena hao, akasema waliosababisha mchezo huu ni huyu kaka mkubwa au baba mdogo au shangazi aliyesababisha mchezo. Sasa na wewe ukaingia katika kuukata huo udugu, je, kuna sababu yoyote ya kufurahisha hilo jambo? Kwa sababu huyu tayari kaisha muuzi, kaisha ingia katika mtego wa kumuuzi Mwenyezi Mungu. Iko sababu ya kuendelea kumfuata kama ndugu yenu au na nyinyi mkate? Na kama bilahi nyinyi mnaona kwamba hamkufanya huo mchezo na huyu kaaminishwa, iko haki ya kuendelea kumhesabu kwamba huyu ni ndugu?
Asante. Ina maana swali lako linauliza imani za kishirikina liko hapo, si ndio eh? Ambazo kwa mujibu wa mtazamo wako umeona zikifanywa sana nao mashehena, lakini wako wengine ambao pia wanafanya si mashehe, wanafanya pia mambo hayo wengi, na insha Allah Mwenyezi Mungu awahifadhi mashehe hao.
Amen.
Huko ni kupotea tu njia, pengine wanakuwa ni mashehe labda ni wanawachuoni wakubwa, dunia tu imewapiga. Mwenyezi Mungu atawabadilisha inshallah, ili jina hilo la mashehena liwatoke, wabaki kuwa mashehe kweli. Shekhe, fale tafadhali mashkur.
Naam, kwanza nimpongeze muulizaji, manake amegusa eneo ambalo pengine tungeondoka hapa tusingelisema. Ni kweli tulitakiwa tufike pahala tuguse zile sababu za kukata udugu. Miongoni mwa chanzo kikubwa kinachopelekea watu wanakata udugu ni masala ya ushirikina.
Imani za kishirikina.
Tunasema imani za kishirikina, kwamba kama alivyoeleza hawa ndugu wanakaa pamoja kwa mapenzi, mmoja mwanawe anaumwa, katika kuumwa wanavyohangaika huko wanakwenda kutafuta dawa, wakienda kwa huyo mtaalamu wa dawa ndo anasema bwana, hili tatizo hili linatokana na ndugu yako, mwanao kamuona anafanya vizuri shuleni, kwa hiyo kafanya hivi, tayari kunatokea tatizo. Sasa hii nayo inatuonyesha kwa nini Mwenyezi Mungu ametukataza swala hili la kuingia kwenye imani za ushirikina, kwamba ni jambo baya. Tujenge kwenye familia zetu kama sababu za kulinda. Mada iliwekwa jina hasa kwanza ni kulinda. Sababu za kulinda udugu ni kujenga imani thabiti ya dini kwenye familia zetu ambao haiumbishwi na chochote. Hiyo ni msingi imara wa kusukumilia mbali mambo ya ushirikina.
Kwa hiyo anachosema ni kweli kwamba huyu ambaye ameshaingiwa na jambo hili, wajibu wetu ni kumpa nasaha, na kwenye nafasi ambayo tunaweza kumfikia tutaendelea kumfikia kwa ajili ya kumpa nasaha. Na kama tayari kashaaminishwa, sababu anaweza kuaminishwa kuwa wewe unayekwenda kuunga udugu ndo mchawi mwenyewe. Sasa ukilazimisha kwenda, alafu ikifika pahala inaonekana kabisa ukienda utadhurika, hapo sasa hutakiwi tena kwenda, kwa sababu unajilinda kutokana na yale madhara, na tumeambiwa hivyo, la dharar wala dhirar. Lakini ikiwa hakuna hayo madhara, utatafuta namna ya kumfikia. Kwa hiyo ni kushukuru hili umelisema, lakini ni jambo tulizungumze kwenye familia. Wazazi wakae na watoto wazungumze nao, mababu wakae na wajukuu wazungumze nao, familia ziwe zina vikao vya kifamilia kuzungumza masala ya dini, kuhakikisha imani inajengeka kisawasawa, ili kuondoa hiyo kunyoosheana vidole kwenye mambo ambayo ni ibilisi tu anatuchezea. Lakini hapo niungie jambo jingine Sheikh Abbas lipo, miongoni mwa sababu za kukata udugu pia ni maneno, yani kutolinda hisia za mtu mwingine. Ukisema maneno ambayo yanaumiza hisia za ndugu yako, kwa maneno hayo udugu utavunjika. Lazima kila mmoja achunge nini anasema, nini anafanya. Wakati mwingine unampenda ndugu yako, anakuja kwako, lakini ile body language yako, namna unavyompokea, inampa tafsiri kuwa humtaki. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza kuwa sababu ya kuvunja udugu. Ni kama mtu unamkaribisha kwako, lakini umesimama mlangoni, karibu, lakini pale mlangoni hutoki. Kwa hiyo unakuwa unampa hisia kwamba humtaki. Kwa hiyo ziko njia nyingi zinazopelekea kuvunja udugu, lazima tuziepuke kwa lengo kama mada inavyosema, kuchunga udugu.
Naam Sheikh, nafikiri swali la mwisho, kwanza nitoe taarifa. Tunapatikana marejeo ya kipindi hichi katika, andika hapo, Radio Uhai, Radio Uhai UFM. Radio Uhai UFM kwa mujibu wa mwongozo niliopata wa director na viongozi wengine, 107.3, yani nukta 3 Dar es Salaam. Kitamka Kiingereza utamke Kiingereza, Kiswahili Kiswahili. 107.3 Dar es Salaam. Radio Uhai UFM, kipindi hichi kinarudiwa. Saa ngapi? Okay. Na radio 98.7 Dodoma. Radio 98.7 Dodoma. Saa 8 usiku. 5 eh? 8 usiku pengine kwa mshadako ingekuwa. Ni saa 5, saa 5 usiku. Na 96.5 Arusha. Nafikiri imeeleweka. Na bila kusahau marejeo ya kipindi hichi, ndugu mtazamaji na mliokuwepo hapa, yanapatikana saa 5:30 usiku na saa 6 ya usiku kupitia ZBC2 Wema Unaendelea. Katika YouTube utatupata katika Dua TV TZ. Ukiandika kwenye YouTube Dua TV TZ, nafikiri taarifa imefika vizuri. Ni asubuhi ya maredio. TV ni saa 6 usiku, napata marekebisho kutoka kwa director hapa. TV ni saa 6 usiku. Radio na siku ya pili asubuhi saa 5. Kwa hiyo saa 5:30 asubuhi, saa 6 usiku, saa 6 ni usiku. Nafikiri imeeleweka vizuri. Saa 6 usiku marejeo na asubuhi saa 5:30 marejeo ya kipindi cha BusatiLaMtoro. Nafikiri sasa imeeleweka vizuri. Asante sana. Swali la mwisho. Lakini kabla hapo shekhe, nitoe taarifa, tutabidi tumruhusu naye kwa sababu amepata msiba, amefiliwa, narudi huko. Sheikh, kuna jambo la swali la mwisho huko limeletwa, ni kwamba sasa je, ikiwa familia mbili hazizungumzi sababu ni wazee, Na watoto nao ambao hawatembeleani wala hawaulizani hali wala hawajuani, lakini watoto wao tayari hivi sasa ni wakubwa. Haya shekhe, ndio maisha yetu tunaoishi hivi sasa. Watoto nao ni wakubwa. Je, hukumu inarudi kwa watoto au hukumu inarudi kwa pande zote mbili? Watoto wameshakuwa wakubwa, wanajitambua kama yule mtoto wa mjombangu, yule mtoto wa babangu mdogo, lakini kwa makusudi mtengenezaji wa fitna ile na chuki ni wazazi hawa. Na hawa je, waliozaliwa nao wataingia katika makosa au kwa kuwa wazazi wao bado wako hai? Swali la mwisho.
Swali zuri. Wazazi wana malipo yao kwa kile walichokiasisi. Watoto wakikiendeleza hayawezi kuambiwa wanapata wazazi tu, lakini na wao wanapata. Sasa tuliwahi kusema wakati fulani kama ambavyo kuna sadaqatun jaria na vile vile kuna dhambu jaria, kuna dhambi inayoendelea.
Alhamdulillah. Kuna dhambi nini Sheikh? Nimependa hii.
Ukirithisha dhambi kwa mwanao, kila anavyoifanya na wewe fungu lako unapata. Na mwanao akifika pahala kujisifu kwamba jamani, wizi huu namna ninavyouweza, utaalamu ninaokuwa nao kwenye wizi, babangu mimi ndo kanifundisha. Kila akifanya na wewe unapata. Lakini haina maana kwamba huyu mfanyaji yeye hatopata kwa sababu anafatisha kule.
Allahu Akbar.
Hapana. Hawa watoto wana wajibu wao wa kutengeneza maadamu wamegundua na wameona wazazi wao hawakufanya sawa. Wao waanze hatua za kuunga udugu ili wafute sasa mzigo unaoendelea kwenda kwa wazazi wao.
Asante. Swali la mwisho, nafunga kipindi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sheikh, swali langu kwa majina mimi naitwa Ramadhani Amir Ali. Swali langu ni bado nipo katika undugu. Tunaona katika mijitama ambayo toishi, yani mtu anaoa au ana lengo la kuoa, lakini kabla ya kufunga ndoa akawa amepata mtoto na yule mwanamke, na yule mtoto baada ya siku ngapi au baada ya miaka mingapi wakaja wakafunga ndoa tena, wakaja wakapata watoto. Kwa hiyo ni katika au katika bahati mbaya yule bwana akawa ametoweka katika familia, yani akawa amefariki. Na naona katika mijitama tunayoishi leo hii, yani anayesikilizwa ni yule mtoto ambaye amepatikana kabla ya ndoa, na wale ambao walikuwa ndani ya ndoa wale kama hawasikilizwi sana. Naam, barakallahu fik.
Lakini ngoja kidogo.
Nimemuelewa anachosema.
Umemuelewa eh?
Nimemuelewa.
Asante. Kwa sababu nakijua kichwa chako Sheikh Issa. Ni mwalimu wewe.
Na kwenye kile anachosema kuna kitu kiko nyuma yake ndo anachokusudia.
Ah, sawa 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 sawa.
Kwanza naamini swali hili lingependeza sana angeliuliza jana.
Ah, kweli.
Kwa sababu ilikuwa ndo pahala pake. Lakini anachosema ni kwamba familia ina mtoto ambaye huyu alipatikana nje ya ndoa, alafu kuna watoto wa ndani ya ndoa. Alafu huyu wa nje ya ndoa ndo ana nafasi kubwa ya kusikilizwa katika ile familia. Sasa mimi namalizia tu swali lake, nafikiri alikuwa anakusudia hapo hali inakuwaje, si ndio? Sasa ni swala lile lile tu, msingi wa kueleweka dini watu wakajua, wakishatambua hayo mengine yote yatakuwa mepesi, kwamba yule ni mtoto wa mama na utaratibu wake unafahamika, na katika sura hiyo hii familia nani anasikilizwa kwa misingi gani, kwa taratibu gani, miongozo ikoje. Ni masuala yale yale ya kujua tu dini itakuwa ni suluhisho ya hayo mambo. Kwa hiyo jingine kubwa mimi nakurudisha huku kwetu kwenye kuchunga udugu, kuunga udugu, kulinda udugu. Pamoja na hilo unalolisema, msingi wake ni watu kujifunza dini yao wakaijua barabara, itakuwa ni suluhisho la yote hayo.
Asante sana. Leo tunaomba tuifanye dua ya kuiombea nchi yetu na taifa letu la Tanzania.
Amen. Amen.
Na bila ya kumsahau Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri katika kumi hili na huku tunaendako insha Allah, na bila ya kumsahau mzee wetu Said Salim Bakhresa, Na vile vile leo tutamtia mzee wetu mlezi wetu naye Sheikh Idi Chaurembo.
Amen.
Watu hao wote watatu tutawaombea dua leo, na kila mwenye haja zake insha Allah Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri kwa baraka ya vinywa vyenu vitukufu vilivyofunga saumu ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu aijaze kheri nchi yetu hii iendelee kuwa na amani na ampe utulivu Mheshimiwa Rais pamoja na hao wote tuliowataja na pamoja na wasaidizi wake. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri insha Allah, na aipe amani nchi hii kuliani, kushotoni, mbele na nyuma insha Allah, usiku na mchana. Naomba tusome Ayati Kursi Sheikh Isa, ikisha tutafunga darasa letu kwa kuiombea taifa hili pamoja na wazee wetu hawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul Bismillahir Rahmanir Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una
rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina
ma'a liqutri untha wa dhakar
rabbi wafiqna wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علما نحظى بالخير نخفى كل شر ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المن وافسر أنت أكرم من ستر والصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام شرفا وعلى الصحابة. سبحان الله.
Tutulie kidogo. Kesho meza hii itakaliwa na Sheikh Muharram Mziwanda. Kesho meza hii itakaliwa insha Allah na Sheikh Muharram Mziwanda. Mada yake itakuwa ni talaka zipo za aina ngapi? Talaka zipo za aina ngapi? Na talaka zinatolewaje? Kuna watu humu wamejiidhinisha kutoa matalaka ovyo ovyo mabarabarani. Sasa kesho wanatakiwa wafahamike hao katika idhini ya kisheria ya Kiislamu ndio wanastahiki kutoa talaka. Bila kupewa talaka na huyo, talaka yako haisihi. Masala hayo ambayo yanababaisha watu huko mitaani na sehemu mbalimbali, tumeona meza ya Busati iweze kesho kuwasomesha watu ikipitia katika ulimi wa Sheikh Muharrami Mziwanda. Asante sana, asante sana wapiga picha wetu Hassan Nasibu pamoja na Bwana Omar Shaban, bila ya kumsahau producer wetu mwandaaji wa vipindi hivi Bwana Faisal Qasim Ishadhili na Alhaj Mwanga Juma, kipenzi cha watu huyo Amir, na bila kuwasahau watangazaji wetu mashuhuri kabisa Bwana Jaafar Mponda na Bwana Ayubu Mjema Anko Akhlaq, na bila kumsahau Chief Director Mehbub Al-Haddad, na bila kumsahau ndugu yetu Salum Muhammad msimamizi mkuu, na vile vile bila kumsahau ndugu yetu Awadh Salum ambaye ndio anarekebisha na usimamizi wa mambo ya msikiti wa Mtoro, na kaka yetu Azizi Salum. Ni mimi Abbas Ramadhani Abbas, msimamizi wa jambo hili hapa na mtumishi wenu na mshika viatu wenu, nikikuleteni kipindi cha BusatiLaMtoro live moja kwa moja kupitia ZBC2. Wema unaoendelea. Tutaonana kesho alasiri kwa Sheikh Mziwanda, na leo baada ya salati al-Isha tutakuwa live. Ma'a salam wa ila liqa.